Karibu tena mtazamaji, popote ulipo katika chaneli hii. Ni wakati mwingine mzuri ambao ninakukaribisha katika chaneli hii. Popote ulipo, popote unaponisikiliza, kwanza nikutakie wakati mwema wakati unaponisikiliza. Nikiwa nimekuja mbele yako kwa siku hii ya leo, nimekuja na fundisho kidogo, na fundisho lenyewe ni kuhusu habari za haki za wana wa Mungu. Kama vile nilivyokuwa nimesema katika kanda zilizotangulia ya kwamba haki za wana wa Mungu ni nyingi. Nikawa nimesema ya kwamba sitazisema zote katika kanda moja kwa sababu ya wingi wake. Sasa siku hii ya leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja na habari ya haki moja. Na haki yenyewe ni kwamba haki ya kurithi baraka za mwilini na baraka za rohoni. Haki ya kurithi baraka za mwilini na baraka za rohoni ndiyo haki ambayo ninataka kuiongelea kwa muda mchache huu ambao uko mbele yetu. Je, mtu anaweza akarithi vipi baraka za mwilini? Tena mtu anaweza akarithi vipi baraka za rohoni? Sasa popote ulipo, nifuatilie pindi ninapoanza mpaka nitakapomaliza kipindi hiki. Pengine tuingie katika maandiko matakatifu tukaone Mungu anasema nini kuhusu habari ya kurithi baraka za mwilini na kurithi baraka za rohoni. Tunaposoma kitabu cha Mithali 10 kubwa ndogo 22 kinasema hivi. Kinasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Kweli Mungu ametubariki baraka za mwilini, tena ametubariki baraka za rohoni. Na unaambiwa baraka zake hutajirisha, wala yeye hachanganyi huzuni nazo. Sasa Mungu akikubariki, amekubariki kweli kweli. Na Mungu akikubariki, amekubariki baraka ambazo hazina huzuni tena. Ikiwa ni baraka ambayo itaandamana na huzuni, wewe jiulize mwenyewe hiyo imetoka wapi? Kwa sababu hiyo haitokani na Mungu aliyesema ya kwamba baraka zake hutajirisha wala hachanganyi huzuni nazo. Kupitia sasa maandiko matakatifu katika hicho kitabu ambacho nimekisoma, kitabu cha Mithali 10 kubwa ndogo 22, kinachosema ya kwamba baraka za Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nazo. Kweli baraka ziko duniani. Kuna wale watu ambao hawako katika Bwana nao pia wametajirika, na kuna wale watu ambao wako katika Bwana na wao pia wametajirika. Kwanza, mvua ya Mungu ya haki huwanyeshea wote, wema na wabaya, na jua la Mungu la haki huwawakia wote, wema na wabaya. Sasa ukitaka kujua baraka imetoka kwa Mungu, wewe uwe ni mcha Mungu ama wewe uwe si mcha Mungu, kwanza kitu ambacho kinaitwa huzuni ndani yake hicho huwa hamna. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili arithi baraka za aina mbili, baraka za mwilini, tena arithi baraka za rohoni. Sasa nikiwa nimekuja mbele yako, nataka tuangalie hizi baraka za mwilini ni gani na hizi baraka za rohoni ni gani. Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu 28 kuanzia hapo moja, Mungu alipokuwa anaongea kuhusu habari ya baraka, anasema hivi. Kitabu ni Kumbukumbu 28 kubwa kuanzia penyewe, kinasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Unaambiwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana wako, Bwana Mungu wako, na kuitunza na kuifuatilia na kuitii kwa bidii, unaambiwa ndipo baraka hizi zote zitakapoandamana na wewe ama zitakapokujilia. Utabarikiwa mjini na tena utabarikiwa mashambani. Hapa tunaposema habari za kubarikiwa mjini na kubarikiwa mashambani, hiki ni kipengele ambacho kimebeba baraka za mwilini na baraka za rohoni. Kwa habari ya kubarikiwa kwa baraka za mwilini, ni baraka zile zinazoonekana kwa macho ya kawaida, baraka zinazoguzika. Kwa mfano, uwe una shamba, uwe una nyumba, uwe una gari, uwe una pengine mifugo na mambo yanayofanana na hayo. Hayo tunasema ni baraka za mwilini. Na pia kuna baraka za rohoni pia, ambazo baraka hizi ni kama furaha, amani, afya, Na mambo kama hayo. Yaani hayaonekani kwa macho, lakini mwenyewe unajihisi ya kuwa una furaha ndani yako. Haionekani kwa macho, lakini mwenyewe unajihisi pia una amani ndani yako. Sasa baraka kama hizo zinaitwa baraka za rohoni. Sasa tuangalie kwa haraka baraka za mwilini hizi, kisha baadaye tena tuje tuangalie baraka za rohoni. Baraka za mwilini katika kitabu hiki cha Kumbukumbu 28, tunapoendelea kuteremka nacho, kinaendelea kusema katika mstari wa 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako na uzao wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Unaona hayo maandiko yanasema vizuri ya kwamba kuna baraka zile zinazotokana na vitu vinavyoonekana kwa macho ya kawaida. Kwanza imeguza habari ya mifugo, tena imeguza habari ya mashamba, tena imeguza habari ya hazina yako. Kwa sababu mtu anaposema ya kuwa amebarikiwa, lazima tumwangalie katika maisha anayoishi. Je, ni kweli amebarikiwa? Uwe ni mtu ambaye unaweza ukasimamia maisha yako vizuri. Shida zinapokuja maishani mwako, una uwezo wa kuzipiga hata ukaziondoa katika maisha yako. Sasa tunapoangalia huu mstari mdogo wa 7, unaendelea ukisema, Bwana atawafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atafanya adui zako wakuinukiapo kwa nia moja, watatawanyika kwa njia saba. Yaani wainukapo juu yako kwa njia moja, watakuja kutawanyika kwa njia saba. Maadui hawa ni wakina nani? Pengine maadui hawa ni wataje, pengine kutumia mifano. Pengine wewe adui ambaye yuko ndani ya maisha yako ni mtoto kukosa school fees. Unaambiwa mtoto wako hawezi akakosa school fees, bali utamlipia, tena utalipia na wengine saba. Pengine matatizo ulio nayo ni matatizo ambayo ni habari ya kupata kitu cha kuweka tumboni. Unaambiwa magala yako yote yatajaa na yatajaa teletele. Unaambiwa tena hazina ile iliyomo ndani ya hazina yako, wakati utakapokuwa unaiondoa, utakuwa unaiondoa ili kuweka nyingine mpya. Na ile hazina unayoipata mpya hautaitumia, bali utatumia ile ya zamani. Sasa hiyo ni baraka ambayo Mungu alikuwa anaiongea kuihusu. Hizo zinaitwa baraka za mwilini. Sasa mwanadamu lazima abarikiwe baraka za mwilini. Tena mwanadamu lazima abarikiwe baraka za rohoni. Je, Mungu anasema nini kuhusu habari ya baraka za rohoni? Pengine tuangalie maandiko matakatifu tuone anasemaje. Tunaposoma kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso 1 kubwa mstari mdogo kuanzia wa 3 kinasemaje? Hebu tukisome kwa pamoja tuone kinasemaje. Waefeso 1 kubwa mstari mdogo wa 3 inasema hivi. Waefeso 1 kubwa mstari mdogo wa 3 unasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Atukuzwe Mungu wa Baba yetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki kwa baraka za rohoni. Na baada ya kubariki katika baraka za rohoni, unaambiwa katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Sasa baraka za rohoni ni baraka zisizoonekana kwa macho ya kawaida, ndiyo, hatukatai. Lakini zinapokuwa zimekaa ndani yako katika ile hali ya kutoonekana kwa macho ya kawaida, zitakuja kufika wakati zitadhihirika wazi kwa nje. Sasa hakuna baraka ambayo huwa inabaki tu ikiwa ndani na mwishowe inabaki huko ndani, bali huwa inafika wakati inatoka na kwa nje. Sasa unaambiwa na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho ambao umebeba baraka za rohoni, na kuna ulimwengu usio wa roho pia ambao umebeba baraka za mwilini. Sasa baraka hizo zote ilikuwa ni urithi wa wanadamu. Sasa ninaposema kuhusu habari ya haki za wana wa Mungu, haki za wana wa Mungu hizi moja yake ndiyo hii ambayo ninaiendeleza hii, ambayo inasema kurithi baraka za mwilini na baraka za rohoni. Ya. Sasa popote uliponisikiliza, ujue ya kuwa hii ni haki yako.
Yaani kurithi baraka za mwilini na baraka za rohoni, baraka za vitu vinavyoguzika kwa mikono ya kawaida na baraka ya vitu visivyoguzika kwa mikono ya kawaida, ambayo hiyo yote ni urithi wa mwanadamu. Sasa wewe kama mwanadamu ambaye ni miliki yake Mungu, lazima ujue ya kuwa huo ni mgao wako na lazima upambane ili upokee mgao wako, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mathayo 11 kubwa mstari mdogo wa 12 ya kwamba ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wauteka. Na baraka za Mungu hizi ni sehemu ya ufalme wa Mungu ambazo pia hupatikana kwa nguvu. Sasa ikiwa utakuwa na hiyo nguvu, ndipo utakapoziteka hizi baraka. Popote ulipo, uliponisikiliza, Mungu akubariki. Asante kwa wakati wako, asante kwa muda huu ambao umenipa ili kuweza kunisikiliza. Nikuombee wakati mwema ninapoachana na wewe. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Tukutane tena wakati mwingine nitakaporudi na fundisho lingine, Mungu akinipa neema. Amen.